Yes, mambo vipi? Karibu kwenye Wasafi Media Updates. Tarehe 10 mwezi wa 10 2022 imekuwa siku ya historia mpya kimuziki kwa wasanii Cheed na Killy ambao sasa ni rasmi hawapo tena chini ya Konde Gang. Taarifa rasmi imetolewa na record label ya Konde Gang kuachana na wasanii hao, huku sababu zikiwa hazijawekwa wazi. Ikumbukwe kwamba wasanii hao walikuwa chini ya record label ya King Music iliyo chini ya Alikiba kabla ya kutimka ghafla na kuondoka kwenye lebo hiyo. Kwenye ukurasa zao za Instagram, Cheed na Killy hawajatoa taarifa yoyote, lakini hilo haliwazuii mashabiki kutoa maoni yao, huku wengi wakionekana kuwazodoa. Mashabiki wametoa comments tofauti tofauti kutokana na Killy na Cheed kutoka Konde Gang. Naima Mansuri 1 anasema kiko wapi sasa? Kiba hana roho mbaya, ila sasa Makonde amewatimua. Huku Mwangoka Nuru akisema sasa nendeni kwa Diva. It's so funny. Comment nyingine kutoka kwa Mnyimingo inasema mlitema Big G kwa karanga za kuonjeshwa, kiko wapi? Yes, baada ya Cheed na Killy kutoka Kings Music na kuelekea Konde Gang, inaonekana hakuna elevation yoyote ambayo imetokea kwa wao kusogea mbele, na badala yake wameamua sasa kuwa peke yao. What do you think would be their next move? Unadhani wataelekea wapi? Watakuwa wanajitegemea kama independent artist ama watakuwa chini ya record label mpya? Unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na hili. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Wasafi Media na kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Edson Wilson aka Baby Boy. Till next time, stay rocked with Wasafi.